Ninakwenda kumalizia kwa hili ambalo nimeweza kupewa na ndipo ninakwenda kufungia hapa. Nimekwenda kuona nikaonyeshwa samaki. Baada ya hapo niliona samaki hiyo samaki ilikuwa baharini. Cha ajabu nilitishwa sana na hiyo samaki nilipoiona ikiwa kwenye bahari. Magamba ya hiyo samaki ilikuwa imevaa rangi ya bendera ya nchi. Nikaona hiyo samaki kawa kabisa nimestuka, kwa sababu kitu hiki sijawahi kukiona tangu nimezaliwa. Nimeona samaki baharini, samaki mkubwa anaogelea kwenye maji, yumo ndani ya maji kwenye rindi, lakini magamba yake yako kwenye rangi au yamevaa rangi ya bendera ya nchi ya Tanzania. Nikaona nimeshangaa sana kabisa, nikasikia nimeshangaa kabisa kabisa. Nikasema sasa hii mbona ni samaki? Ninaona samaki iko baharini, chini ya bahari, mumaji kabisa, lakini ina marangi marangi, na hii marangi ni drapo ya nchi ya Tanzania. Ikawa kama vile imenichanganya, sikufahamu. Sasa hapo nikauliza, mbona hii samaki ina rangi ya drapo, ina marangi marangi, ina maana ndiyo nini sasa? Ndipo nikasikia kwamba eti tuombee Tanzania, eti kwamba Tanzania tuiombee sana. Pendwa, mahali popote utakapokuwa uombee Tanzania. Nikasikia kwamba tuombee nchi ya Tanzania, kutazuka makanisa madini ya kishetani, kutazuka makanisa au madini ya kishetani, na hapo itakuwa ni hasara, hasara kubwa kwa waamini. Mungu atusaidie, tuombee Tanzania. Mahali popote ulipo mpendwa, ukipata meseji hii uweze kupiga magoti, uombee wanandoa, uombee makanisa, uombee wa matabibu ambao ni madokta, waombee wagonjwa, waombee wana maombi, waombezi, waombee wavikwe nguvu, waondolewe huo uzubazi, na tuombee ukumbuke hata kuitaja na nchi ya Tanzania. Bwana ailinde, Bwana aiokoe. Mungu asaidie nchi ya Tanzania, aiokoe na hayo majanga au hayo majaribu ya mwovu ambayo yamelengwa. Kwa jina la Yesu namalizia hapa. Amen. Mungu Baba yetu, ninakushukuru kwa ujumbe huu ambao umenipatia kufikishia kanisa lako na wapendwa wanaonisikiliza. Jehova, ninakubariki, ninakutukuza, maana neno lako limesema likituambia kwamba hakuna neno utakalolifanya usipowaibia siri walio wako. Bwana, umetuibia siri hizi kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, kwa ajili ya wanandoa. Yesu, fuatana na maneno yako haya, ukayatia mafuta ya Roho Mtakatifu, ukaziokoe ndoa nyingi zilizopigwa vita na mwovu Ibilisi Shetani, ukazijenge. Ondoa umaridadi kwa watu, ondoa ukawaida kwa wanandoa na watu wote. Bwana, saidia ndoa hizi ambazo zimevunjika, saidia ndoa hizi ambazo zinaning'inia, karibuni zitaanguka nazo. Bwana, saidia hata wale ambao wameonekana kwamba sio kwamba wanaishi kwa furaha kwa ndoa zao, lakini wanaishi tu kwa ajili ya kuheshimu tu jina lako. Yesu, leta amani na furaha kwa wanandoa. Pigania wanandoa Yesu, tusaidie, tushindie. Pigania waume, pigania wake, pigania watoto. Tunawindwa kwa njia mbalimbali. Wewe Mwokozi ambaye ulikubali kujisakrifie kwa ajili ya kanisa, ulipiganie kanisa lako Baba. Asante Yesu kwa sababu utawapigania wagonjwa. Waponye wagonjwa mahali walipo, waponye wagonjwa waliokata tamaa, hata wale ambao hawajakata tamaa, waponye Mwokozi. Waliovamiwa na pepo za ukichaa zishindwe kwa jina la Yesu. Waliovamiwa na pepo za kansa zishindwe kwa jina la Yesu. Kila pepo za magonjwa zishindwe, zikatilizwe mbali katika jina la Yesu. Afya za wengi zimepigwa vita, Bwana naziombea kupokea amani.
na uponyaji na uhuru kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana, watetee, waombeze ambao wameingiliwa na usingizi, waamushe Kristo ili kwamba tusilale. Baba, vita ni vikali, lakini umesema vita vyetu sio vya damu na nyama. Baba, kubali kuharibu hizo nguvu za giza tunazopigana nazo kila itwayo leo. Tupatie nguvu ya kupambana na kushinda. Bwana, wewe umesema ijapoinuka misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Bwana, kanisa lako linapigwa vita, linatatizwa usiku na mchana, kiroho na kimwili, mbele na nyuma, chini juu, upande wa kushoto na upande wa kulia. Yesu, tunapigwa vita, lakini tunaomba utusaidie. Naombea nchi Tanzania. Unajua Baba, unajua mipango ya waenda kuzimu, mipango ya shetani na wajumbe wake, mipango ya mapepo ambayo imekusudiwa kuinua mashambulizi kwa nchi hii. Mungu, ninaipinga kwa jina la Yesu. Naapiza kila madini ya kimashetani, kila madhehebu ya kimashetani, kila maangamivu ya kimashetani, kila mipango ya giza ya kimashetani inayoandamwa, inayopangiliwa kwa ajili ya nchi Tanzania, ishindwe na iapiza kwa jina la Yesu, ishindwe, iteketee na kuharibika na kuangamia. Wale matabibu wetu, wale madokta wetu, wape hekima na kuwajaliza busara na upendo kwa ajili ya kuwatazama vizuri wagonjwa, wasichanganikiwe, bali wawe na hekima zako za kimungu, waongezewe akili na wewe Mungu. Akili zako Mungu na hekima za kimungu ziwe ndani ya madokta wetu. Ujasiri wako uwe pamoja na wadokta wetu, na wagonjwa waipokee afya, wagonjwa wahudumiwe kwa uweza wa jina la Yesu Kristo. Na waombea wagonjwa wafunikwe kwa damu ya Yesu. Na waombea madokta wetu wafunikwe kwa damu ya Yesu. Naziombea ndoa zetu zifunikwe kwa damu ya Yesu. Naiombea nchi ya Tanzania ifunikwe kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakusihi hata wale ambao wanakuwa kwenye viwanda vya kutengeneza madawa ili kwamba yasaidie wagonjwa tunapoumwa, Baba, waongezee akili na utafiti mwema. Roho Mtakatifu, simama uwashughulikie na kuwahudumia wale ambao wanaofanya utaalamu na utafiti wa kutafuta madawa ya kuponya magonjwa kwenye mahospitali. Yesu, wasaidie, wapatie akili na busara na hekima za kimungu. Wajalie neema, wajalie nguvu, wajalie mamlaka yako yawe ndani yao. Asante Yesu kwa sababu unakwenda kuhudumia ulimwengu mzima kupitia jina la Yesu Mwokozi. Naombea hata hao wanaonisikiliza, amani yako na ushwari wako na usalama wako na hekima za kimungu ziwe pamoja nao. Na sisi ambao ni vyombo vyako Baba, ambao umepitia ndani, tuongezee hekima na maarifa, tupatie lijamu, tupatie busara, tupatie hekima, tupatie akili Baba, tupatie Bwana nguvu ya kuweza kukeshea huduma hizi ambazo umeziweka ndani yetu. Tusije Baba tukajichafua na kuchanganya, tusije tukaongeza wala kupunguza, lakini acha tuseme kama vile Roho wako ametujalia kusema na kunena. Usifiwe, maana unakwenda kutenda kazi kupitia jina la Yesu Bwana na Mwokozi. Tuomba na kushukuru hivyo, amen.